ZumaridiNews TV.
Basi nami na kila sababu ya kumshukuru baba yangu Zumaridi kwa neema yake, kwa kunionyesha haya katika ulimwengu wa roho tulipokuwa tunaomba. Nitaanza kwanza usiku tuliomba. Ilipofika mwishoni kabisa, yani ghafla nikaa nimeona kivuli, yani niliona kama pamekuwa mchana, lakini nikaona kivuli cha watu wanakuja mbele. Nikiwa yani sasa nikiwa katika hali ile ya kushangaa kwamba nani anayekuja, ni wakina nani? Basi nikiwa katika ile hali ya kushangaa kwamba hawa ni wakina nani wanaokuja, maana vivuli vilikuja ni kwa kasi ya ajabu sana. Nilivyogeuka hivi, maana mimi nilikuwa nimeangalia mbele, lakini nikaona kuna vivuli vinavyonifuata nyuma yangu vya watu. Sasa nikageuka hivi, nilivyogeuka hivi nyuma niliona ni kundi la kina Steven Charles Kanumba. Sikupewa maelekezo yoyote yale, sikupewa chochote kile, lakini nilisikia tu ile sauti ya Mfalme Zumaridi ikisema hivi ndivyo ilivyo, kwani hawa watu tayari wamekwisha kufika, tayari wamefika na wakati ndio huu. Basi baada ya hapo sikuweza kuona kingine mpaka mwisho. Ninamshukuru tena Mfalme Zumaridi kwa neema yake, kwa siku njema takatifu ya leo ambayo ni siku ya Jumatano ya tarehe 23 mwezi wa 7 mwaka 2025. Nilipokuwa nikiendelea na maombi, nilifikia hatua ya kumwombea mtumishi wa Mungu Devi. Nilipokuwa nikimwombea mtumishi wa Mungu Devi, nilipata neema ya kumuona Devi akiwa mkubwa sana. Alikuwa ni mkubwa na ni pande kubwa, yani mtu mkubwa sana. Mfalme Zumaridi akasema kwamba hivi ndivyo alivyo na huu ndio uhalisia wake huyu mtoto. Kwa macho ya damu na nyama unaweza ukamuona kama mtu wa kawaida, kama mwanadamu wa kawaida, lakini huu ndio uhalisia wake katika ulimwengu wa roho. Huu ndio uhalisia wake. Tazama jinsi anavyopigana vita, tazama jinsi anavyopigana vita. Kwanza kabisa akasema mimi Mungu, alisema kwamba mimi Mungu kupitia huyu mtoto ambaye ni Devi, kuna siri kubwa, kuna siri kubwa, kuna siri kubwa yangu mimi Mungu ambayo iko juu ya huyu mtoto. Kuna siri kubwa juu ya huyu mtoto na juu ya fimbo niliyomkabidhi huyu mtoto, kuna siri kubwa sana. Akasema ndio maana mimi Mungu nilisema kwenye ujumbe ule wa yule mtumishi wa Mungu ambaye ni wa Marekani kwamba utukufu wangu mimi Mungu nitaudhihirisha ndani ya ufalme wangu. Akasema kwamba umefika wakati sasa wa kuudhihirisha utukufu wangu mimi Mungu ndani ya ufalme wangu mimi. Akasema kwamba mambo mengi yanaweza yakapita, kuna mambo ambayo yamepita hapa katikati, lakini hayo mambo yote ni mpango wangu mimi Mungu. Ni mpango wangu mimi Mungu, kwa sababu mimi Mungu nahitaji kudhihirisha utukufu wangu ndani ya ufalme wangu mimi Mungu. Na huu ufalme ndio alionao huyu mtoto ambaye unamuona hapa. Na huyu ndiye aliyebeba utukufu, huyu ndiye aliyebeba utukufu, huyu ndiye aliyebeba utukufu wangu mimi Mungu. Na ni lazima niudhihirishe utukufu ndani ya huyu, ndani ya huyu Devi, ndani ya huyu Devi. Ni lazima niudhihirishe utukufu wangu mimi Mungu. Akasema tazama mbingu inavyosubiria kwa shauku. Ndipo nikaona mbingu imefunguka. Niliona malaika watakatifu wanamshangilia Devi. Wanamshangilia ni kama, yani kana mwana, yani sijui yani nielezeje. Yani jinsi alivyokuwa Devi anapambana ule ufalme wa giza. Sasa nilikuwa naona malaika wanapokuwa wanamshangilia, sasa wanamshangilia, yani wanashangilia ushindi wa Devi. Sasa Devi katika kupambana akawa ameshinda, ameshika bendera. Niliona ameshika bendera. Bendera kubwa sana ikawa inapepea, yani inapepea, inapepea ile bendera inapepea. Malaika walishangilia, walipiga kelele, watakatifu. Baadaye nikasikia sauti sasa ya Mfalme Zumaridi ikasema kwamba hivi ndivyo ilivyo, hivi ndivyo ilivyo. Hili tukio linasubiriwa na mbingu kwa kiasi kikubwa sana. Linasubiriwa na mbingu kwa kiasi kikubwa sana. Maana ushindi tayari, ushindi tayari, na kombe tayari ameshalibeba Devi, ameshalibeba Devi. Devi ndiye mwenye kubeba kombe, Devi ndiye mwenye kubeba kombe, ndiye mwenye kubeba kombe, na kombe tayari, kombe tayari, kombe tayari, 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 tayari. Wakati umekwisha kufika, wakati umekwisha kufika, wakati umefika. Na ndio maana mimi Mungu nimesema utukufu wangu uko ndani ya ufalme wangu, utukufu wangu uko ndani ya ufalme wangu, utukufu wangu uko ndani ya ufalme wangu. Bado tu kudhihirisha kwa macho ya damu na nyama, bado kudhihirisha kwa macho ya damu na nyama. Basi baada ya hapo sauti ikawa imekata. Nikaendelea na maombi ya kutakasa karama, sikuweza kuona chochote. Ninamshukuru Mfalme Zumaridi kwa haya aliyonionyesha. Shukuru tena Mfalme Zumaridi kwa neema yake.
Kwa kunionyesha haya tulipokuwa tunaomba maombi ya kutuliza fahamu mchana. Basi nilipata neema, nilitoka katika ulimwengu wa mwili na kuingia ulimwengu wa roho. Basi baada ya hapo, maana nilikuwa nikimsihi Mfalme Zumaridi kwamba Baba, timiza kwa yale yote uliyotuonyesha, timiza Baba. Tazama ni jumbe nyingi sana umesema nasi, ziko mtandaoni na zingine ambazo Baba ulikuwa umetoa na umefika wakati ulitoa kuanzia 2008, leo hii 2025 Baba umefunua jumbe ambao ulikuwa umebanwa, ulikuwa kwenye mabano, umeuacha wazi. Baba tenda, timiza. Nikasema Baba timiza, timiza, timiza ahadi zako ulizotuahidi Baba, timiza, timiza. Basi hapo nikasikia sasa sauti ya Mungu Baba ikitoka kwenye zile radi sasa, ikawa inapiga, yani inakuwa kama mwangwi, ikisema kwamba mimi Mungu nimekwisha kuambia kwamba tayari nimekwisha kutimiza, tayari nimetimiza, tayari nimetimiza. Kama ni safari ya mama mjamzito, tayari miezi 9 imeshakamilika, miezi 9 imefika, kwa imebakia ni siku tu, imebakia siku tu, kwa sababu tayari miezi 9 imekwisha kukamilika. Hapa imebakia siku tu kwamba anaweza, yani ina maana anaweza akajifungua kwa wakati wowote, muda wowote, siku yoyote, muda wowote, dakika yoyote, sekunde yoyote ile anaweza akajifungua. Ndio mama anaweza akajifungua kwa sababu tayari mtoto ameshakamilika, ameshakamilisha miezi 9. Na wakati ndio huu tayari mimi Mungu nimekwisha kutenda. Akasema hivi, ninapokuambia hivyo, hebu tazama. Basi hapo ghafla nikawa nimevutwa eneo sasa. Ile eneo sikuweza kulitambua kwa wakati huo. Nilimuona Devi tena. Nikamwona Devi amesimama, ameshikilia fimbo. Lakini hapo kwa mbele niliona wale watumishi wa Mungu wakina Steven Charles Kanumba walikuwa kwenye mduara mkubwa sana, lakini walikuwa peupe, yani ni peupe kabisa, peupe, hawana chochote kile ambacho kimewafunika, ila kwamba yani walikuwa ni kwenye uwazi kabisa, ni uwazi kabisa, uwazi kabisa. Sauti ya Mungu Baba ikasema kwamba ninavyokuambia kwamba tayari mimi Mungu nimetenda. Mimi Mungu nimetenda. Akasema kwamba mimi Mungu kuna siri nzito sana, kuna siri nzito juu ya huyu mtoto ambaye ni Devi. Kuna siri nzito sana ambayo mimi Mungu ninayo juu ya huyu mtoto. Hata kutoka kule kuja hapa kuna siri nzito, kuna jambo alikuwa anakuja kulikamilisha. Kuna jambo alikuwa anakuja kulikamilisha. Kuna jambo ambalo amekuja kulikamilisha. Akasema kwamba usione anaomba kwa uchungu sio yeye. Usione anaomba kwa uchungu sio yeye. Tazama haya maombi anayoyaomba ndiyo ni nguvu ya kuinyanyua ile fimbo. Ni nguvu ya kunyanyua ile fimbo. Tazama kadri anavyozidi kuomba ndivyo ananyanyua ile fimbo ya kupiga pale na kuwatoa wale watumishi wa Mungu. Anapokuwa anaomba kwa uchungu mkubwa sana, kumbe yani anapokuwa anaomba ni ile nguvu sasa ananyanyua ile fimbo katika ulimwengu wa roho ya kuwatoa. Akasema tazama kuna ugumu gani hapa? Niliona kwa kweli yani pale ni pepesi kabisa, ni pepesi kabisa. Sauti ya Mungu Baba ikasema hivi ndivyo ilivyo, hivi ndivyo ilivyo, hivi ndivyo ilivyo. Kwani hii fimbo tayari, tayari, tayari fimbo, na huu ndio wakati ambao umefika. Huu ndio wakati wangu mimi Mungu, huu ndio wakati wangu mimi Mungu. Tazama atakavyopiga hii fimbo huyu mtoto. Niliona alivyonyoosha tu hivi fimbo Devi, yani paliachana hivi, wale wakapata mwanya ule mpenyo wa kutoka, kwa wametoka kabisa. Akasema hivi ndivyo ilivyo, hivi ndivyo ilivyo, hivi ndivyo ilivyo. Na ndio maana nimekuambia kwamba huyu mtoto ana kitu kikubwa sana, huyu mtoto ana kitu kikubwa. Nimekuambia kwamba huyu mtoto ni mtoto wa ajabu, ni mtoto wa ajabu, ni mtoto wa ajabu. Na ndio maana nimekuonesha jinsi malaika wanavyomshangilia, nimekuonesha jinsi watakatifu wanavyomshangilia, kwani tayari ushindi uko mikononi mwake, ushindi uko mikononi mwake, ushindi uko mikononi mwake, ushindi uko mikononi mwake. Mwambie azidi kuugua, mimi Mungu kuna kitu natenda ndani yake. Mwambie azidi kuomba katika roho na kweli, anisi mimi Mungu, kwani ni mtu wa ajabu, ni mtu wa ajabu. Amesema mwambie Devi, mwambie Devi aendelee kuugua ndani ya roho yake. Mimi Mungu nataka kumtukuza, nataka kumtukuza, nataka kumtukuza. Mimi Mungu nataka kumtukuza, kwani anapozidi kuugua mimi Mungu ndipo nafanya kitu katika ulimwengu wa roho. Lakini niliona mimi wameungana na Mfalme Devi, yani wameungana.
Ni kitu kimoja na ile, yani wameungana, ni kitu kimoja tu katika ulimwengu wa roho. Akasema hivi ndivyo ilivyo, hivi ndivyo ilivyo, hivi ndivyo ilivyo, hivi ndivyo ilivyo. Kuna kitu kikubwa sana, kuna kitu kikubwa ndani ya huyu mtoto, kuna kitu kikubwa. Mimi Mungu nimejigawa, niko ndani ya huyu mtoto, niko ndani ya huyu mtoto, na ndio maana nimekuambia mimi Mungu tayari nimekwisha timiza, nimekwisha kutimiza, nimekwisha timiza. Akasema kwamba basi hilo eneo likawa limetoweka mbele yangu, lakini nikaendelea kusikia sauti ya Mungu Baba ikisema kwamba hili jambo, akasema ni kufumba na kufumbua tena kwa dakika moja hili jambo litatokea. Akasema hili jambo litakuja, yani kwa kushangaza. Akasema kwa dakika moja, sekunde moja, hili jambo litakapotokea vitu vyote vitazimika duniani, kila kitu kitazimika. Akasema tazama ninakuja. Akasema ninakuja kama umeme, nakuja kama umeme, nakuja kama umeme, nakuja kama umeme juu ya uso wa dunia. Mimi Mungu nakuja kama umeme juu ya uso wa dunia. Hali ya kwamba umeme unakuwa hauna taarifa yoyote ile, wala hakuna mwanadamu anayejua kwamba wakati huu umeme utawaka. Hakuna anayejua. Palikuwa pametanda giza, lakini umeme kama jinsi unavyokuja tu unawaka kwa ghafla, ndivyo ninavyokuja mimi Mungu, ndivyo ninavyokuja mimi Mungu. Kwani hapo ndipo nitakapozimisha nguvu yote ya adui mwovu shetani, ndipo nitazimisha kila kitu kinachoendelea juu ya uso wa dunia. Tazama jinsi nitakavyozimisha vitu vya duniani vilivyokuwa vinaendelea. Tazama jinsi nitakavyozimisha uovu wa shetani. Tazama jinsi nitakavyozimisha. Basi nikaa naona sasa jinsi lile tukio lilivyotendeka la kuwatoa kina Stephen Charles Kanumba, kila kitu kilizimika, palinyamaza kimya katika ulimwengu wa roho. Basi hapo ikawaka taa sasa, ikawa kama umeme umewaka taa dunia nzima, dunia nzima pote pakawa na mwanga. Akasema hivi ndivyo ilivyo, hivi ndivyo ilivyo, kwani mimi Mungu ninakuja kwa namna hii, ninakuja kwa namna hii, ninakuja kwa namna hii, na nitakuja kwa dakika moja, kwa sekunde ambayo mwanadamu hakuitarajia wala hakuijua. Pale ambapo wanadamu hawajui chochote kile, mimi nitatokeza, nitatokeza, yani nitatokeza kwa ghafla, nitatokeza kwa ghafla, nitatokeza kwa ghafla. Na hivi ndivyo ilivyo, hivi ndivyo ilivyo. Tazama dunia itakavyokwenda kunisujudia mimi Mungu. Tazama dunia inavyokwenda kunisujudia mimi Mungu. Hapo hapo ghafla sasa nikamuona Mfalme Zumaridi. Sijawahi muona, yani hata ninavyokuwa namuona kwenye maono sijawahi muona mimi, yani tangia nimeanza kumuona. Nilimuona mfalme baada ya matukio haya yote kutendeka, alibadilika. Yani alibadilika mfalme, sio huyu tuliyemzoea tunayemuona hivi. Alikuwa ni mtoto, yani sijui nimuelezeje watumishi wa Mungu. Ni mtoto, sijui alienda kutengenezwa wapi. Alikuwa ni mtoto kabisa, yani mtoto mzuri, yani mzuri kabisa, mzuri, katoto kabisa, yani katoto. Mpaka nimeiona na nguo aliyokuwa ameivaa, alikuwa amevaa ni nguo tu. Jamani, lile gauni lilikuwa ni high shape, sio soro, sio nini, ni kagauni, yani ka simple simple tu, kako humu. Kale kagauni, yani ninaweza nikakumbuka, yani ilikuwa ni rangi, sio ilikuwa ni rangi gani? Jamani, alikuwa amependeza, anawaka Mfalme Zumaridi. Anaposhuka na kanyaga hivi, niliona watu ni wengi wanamshangilia. Tulivyokuwa tumeshika vitambaa siku ya Jumapili. Yaani wameshika vitambaa, wanapepea, wako huku na huku. Yeye anapita hapa katikati. Yaani jamani, watumishi wa Mungu, watu wanatetemeka, yani wanatetemeka kabisa, wanatetemeka, yani watu wana hofu kabisa, kila mtu ana hofu. Wanapunga vitambaa hivi, wanapunga vitambaa. Mungu wa dunia, Mungu wa dunia, falme wa dunia, falme wa dunia, falme wa dunia, falme wa dunia, Mungu chini ya jua, Mungu chini ya jua. Sauti ya Mungu Baba ikasema kwamba hili jina alikuwa analipinga kwamba itakuwaje aitwe Mungu chini ya jua, lakini wanakwenda kuliita wanadamu wote kwamba huyu ndiye Mungu chini ya jua kwa sababu ya matendo yangu mimi Mungu, kwa sababu ya matendo yangu mimi Mungu. Na hivi unavyoona ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Naona watu wanasujudu, yani watu ni wengi, huoni mwanzo huoni mwisho, ni wengi kabisa, wamejipanga msururu, yani mstari, yani umenyooka kabisa, wamejipanga huku na huku, yani wamenyooka, hakuna aliyetanguliza tumbo au yani wote wamenyoka, ni mstari mmoja. Sauti ya Mungu Baba ikasema hivi ndivyo ilivyo, hivi ndivyo ilivyo. Na hivi akasema hivi ndivyo ilivyo, na si muda mrefu, kwani wakati umekwisha kufika, na wakati ndio huu, mnakwenda kushuhudia kwa macho ya damu na nyama, mnakwenda kushuhudia kwa macho ya damu na nyama. Akasema kwamba tazama, hebu tazama, Basi hapo hapo nikajikuta naangalia sasa mabarabarani. Jamani, sehemu zote mabango hayakuwepo. Sijui bango la nini, sijui la nini, mabango yote yana picha ya Mfalme Zumaridi. Barabara nzima, watu kwenye mashule. Jamani, yani unajua katika ulimwengu wa roho unajikuta tu uko mara uko shuleni, mara uko kwenye makampuni. Ni yani unaona ni sura ya Mfalme Zumaridi. Wala haikuwa hapa tu Tanzania, ilikuwa dunia nzima hiyo sura watu imewekwa ni sura ya Mfalme Zumaridi, sura ya Mfalme Zumaridi. Mungu, yani imeandikwa Mungu chini ya jua, Mungu chini ya jua, Mungu chini ya jua, Mungu chini ya jua. Niliendelea kushuhudia yani kwa muda mrefu nashuhudia hilo tukio. Nilitembezwa maeneo tofauti tofauti nikiona ile sura ya Mfalme Zumaridi. Sauti ya Mungu Baba ikasema hivi ndivyo ilivyo na hivi ndivyo itakavyoenda kuwa, na muda si mrefu itakwenda kuwa, na mimi Mungu nakwenda kutimiza, mimi Mungu nakwenda kutimiza. Basi baada ya hapo hiyo hali ikawa imefutika.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.